Na wasanii anapotosha, akizungumza kwa kutumia kofia ya urais kwa kisingizio iwe cha kuagwa au cha kusindikizwa. Unaagwa ukiwa unaondoka. Rais anaondoka baada ya uchaguzi, anaagwa katikati ya kampeni ili kutengeneza majukwaa tu ya kutumia nafasi ya urais, iwe ni ya kisingizio cha kuzindua miradi viporo, kuzindua majengo yenye majina yake, afanye tu katikati ya kampeni kwa minajili tu ya kupiga kampeni. Sasa hayo mengine atazungumzwa wakati mwingine, lakini leo nizungumze la waangalizi tu wa uchaguzi. Kwanza nawaambia waangalizi wa uchaguzi wasitishwe, wasitishwe na Membe wala Kikwete. Hawa wanaondoka madarakani, wasiwatishe. Na ningefurahi kama waangalizi wa uchaguzi wangekuwa wana diplomasia vya kutosha, diplomatic enough, na kama wamekutana na Membe wasikutane tu na viongozi wa chama, sababu kuna chama kwa maana ya chama cha Chadema au vyama vya Ukawa au mgombea wa Ukawa. Kwa kuwa wamekutana na serikali inayoendelea kujiendesha nyuma ya pazia, wakutane vivyo na serikali kivuli. Kama walivyokutana na waziri Membe, wakutane hadharani na mbele ya vyombo vya habari na waziri wa mambo ya nje kivuli Ezekia Wenje, kwa sababu kama serikali inajifanya bado iko madarakani na inafanya majukumu, basi baraza kivuli nalo lina haki ya kuendelea kuwa madarakani na kufanya kazi za baraza kivuli, ili kama tulivyowazidi bungeni, tulivyowaonyesha kwamba sisi ni mbadala, huu ni wakati wa mabadiliko. Kila waziri ana waziri mwenzake wa kumkaba. Pamoja na kuwa sisi tutaunda baraza dogo, lakini tulilazimishwa kwa ukubwa wa baraza lao kuwa na mawaziri vivuli mbalimbali. Basi jamii ya kimataifa ifanye hivyo vile vile kwa kutambua. Lakini nitoe mwito, waangalizi wa kimataifa wana mipaka yao ya namna gani ya kufanya kazi, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshawahi kuwa mwangalizi wa uchaguzi wa kimataifa. Nilikwenda pamoja na rais mstaafu mmojawapo wa Nigeria huko nyuma kama mwangalizi wa uchaguzi kupitia Commonwealth kwenye uchaguzi wa Zambia, ambao chama kilichokuwa kinatawala kiliondolewa madarakani na chama cha PF na Michael Sata akachaguliwa kuwa rais. Nilikuwa mwangalizi. Kwa naelewa vizuri taratibu, mipaka, ukomo na taratibu za utendaji wa waangalizi wa kimataifa. Sasa kwa sababu waangalizi wa kimataifa wana ukomo na mipaka yao, ikiwemo idadi, kama wanakuja 600 peke yake, hata kama wangekuja wangapi, Habari Leo inazungumza juu ya 600, hata kama wangekuja 6,000 bado kwa idadi hawatoshi kufuatilia matukio na matokeo nchi nzima kwa ufanisi wa kiwango cha kutosha. Kwa tunatoa mwito kwanza waongezeke idadi, 600 ni ndogo, lakini hata wakifika 6,000 bado itaongezeka, lakini si kubwa, kwa sababu matukio ni mengi. Leo Tarime CCM wamekwenda kukata watu mapanga na kuua, lakini wanafanya propaganda kwenye gazeti lao, Chadema wajeruhi 10 kwa mapanga, risasi za moto za rindima. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema marehemu. Lakini marehemu anageuziwa kibao na CCM, na majeruhi wanageuziwa kibao na CCM. Yaani wauaji wanafanya propaganda dhidi ya matendo dhalimu walioyafanya. Na matukio ni mengi kweli, yako maeneo mbalimbali, mnayashuhudia kila wakati ya vitendo vya namna hii ambavyo waangalizi 600 peke yake hawatoshi. Natoa mwito kwa waangalizi wa kimataifa waongezeke, lakini hata wakiongezeka haitoshi. Natoa rai kwa kundi la pili la watu, wadau muhimu kweli, na mimi nimeshawahi kufanya hiyo kazi vile vile wakati fulani. Kuna watu wanaitwa watazamaji wa ndani wa uchaguzi. Angalia uchaguzi wa maneno, waangalizi wa kimataifa, election observers. Wao kazi yao ni kuobserve tu. Ukiobserve tu, ukiona, ukiangalia, unaangalia tu, unaandika ripoti tu ya kile unachoangalia. Sawa sawa, eh? Lakini watazamaji, monitors, election monitors. Ukiwa mtazamaji, mimi nilikuwa mtazamaji wa uchaguzi miaka kadhaa nyuma kabla sijaingia kwenye siasa. Nilishawahi kuwa mtazamaji wa uchaguzi. Ukiwa mtazamaji wa uchaguzi unaruhusiwa sio tu kuangalia, bali kwa kuwa umetazama kusema kwamba nimeangalia, nimeona, natazama, kuna hujuma kama hii inaendelea.
Sasa watazamaji ni wale wa ndani, wa nje ni waangalizi, wa ndani ni watazamaji. Kwa kuwa waangalizi wanatishwa na kujaribu kufungwa midomo mapema juu ya hata zile haki zao ambazo wanazo, yaani wanakatazwa hata kutoa kitu kinachoitwa, mimi nimeobserve uchaguzi, inaruhusiwa kutoa preliminary report. Sasa wanakatazwa hata preliminary report, wanaambiwa ukiona chochote usiseme chochote chochote wakati wowote mpaka mmalize uchaguzi uishe, mshindi atangazwe, kila kitu kimalizika, kwa sababu wanajua kwa katiba mbovu ya nchi hii, rais akishatangazwa huwezi kupinga matokeo mahakamani. Kwa hata mtazamaji, mwangalizi baadaye akisema uchaguzi haukuwa huru na haki, Magufuli na CCM walipiga bao la mkono kuzuia, ni wakati wa mabadiliko, waliiba uchaguzi. Hata akisema hivyo it is too late, kwa sababu katiba ya Tanzania inasema matokeo ya urais yakishatangazwa hayahojiwi popote mahakamani. Kwa mazingira ya kikatiba ya Tanzania, natoa mwito kwa waangalizi watoe ripoti zao katika kila hatua wanayoweza kutoa ripoti. Kila hatua wanaweza kutoa ripoti, watoe preliminary report, watoe observation, watoe kila hatua wanaweza kutoa. Wasisubiri mpaka bao la mkono limefungwa, refa kwa sababu anajifanya haoni bao la mkono akapiga kipenga kwamba hili ni bao halali, alafu mechi imeshaisha, wameshaiba uchaguzi, waangalizi ndio waandike ripoti. Unajua uchaguzi haukuwa halali. Sasa haukuwa halali, ifanyike nini wakati katiba ya Tanzania inasema matokeo rais hayapingwi mahakamani? Kwa sababu wamefanya uhuni, na ni uhuni ambao ni dhahiri, kwa sababu Tanzania ilisaini mkataba African Charter on Democracy and Governance, mkataba wa demokrasia, tena unasema African Charter on Democracy, Elections and Governance. Kuna mkataba ambao Tanzania ilikubaliana kule ngazi ya juu, ikasita kuridhia, ikasita kuleta bungeni, ambao unazungumza vigezo vya kuwa na uchaguzi huru na haki Afrika. Kigezo kimojawapo kilichotajwa kwenye ule mkataba ambao niliwahi kupeleka taarifa ya hoja bungeni, nikapeleka kutaka kupeleka azimio kwa sababu serikali inakwepa kupeleka huu mswada huu mkataba bungeni, mimi nikataka niupeleke bungeni na nikapeleka bungeni huu mkataba ili uridhiwe na bunge. Kuna kifungu kinasema nchi zote Afrika lazima zihakikishe haki ya kupinga matokeo ya rais mahakamani iwepo, nchi zote za Kiafrika ziruhusu wagombea binafsi, nchi zote za Kiafrika ziwe na tume huru. Nilipoupeleka huu mkataba bungeni ambao Membe alikuwa anauficha, wakanijibu kwa barua ya bunge kwamba kiutaratibu wa nchi yetu na katiba yetu, miswada mikataba kama hiyo inaletwa bungeni na mawaziri pekee.